Nataka
Unadanganywa na watu wengine.
Dennis, hakuna kunidanganya, ananidanganya. Hawezi nidanganya, ananiambia ukweli kwa sababu pia yeye amekuwa mahali pale, anajua ile mambo napitianga, ile mambo wanapitia Dennis.
Peleka ndani ni kuozea ndani nitaozea. Hakuna kitu kingine. Hiyo ndio unataka?
I don't care as long as utanipa haki yangu. Mimi sina shida, wewe lala ndani. Mimi hapa leo nataka haki yangu kwa sababu siwezi jitoa mhanga kwa sababu ya
Karibu.
Ah, siketi.
Kwanza suketi chini.
Hapana, siketi. Mwenye macho haambiwi tazama. Angalia, angalia, kila kitu iko tayari.
What are you doing? What are you doing? Stop it. Unajaribu kufanya nini? Oh my God. Hii ni kisirani gani mmeleta kwa mlango? Eh? What are you trying to do? Stop it.
Mwanaume mwenyewe unakaanga aje? Kumchapa kabisa. Kuja hapa, unaenda wapi?
Mnakuja kuniua?
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for Kituo Smart KE TV team and the Kituo Smart KE TV family. We have been here since hiyo masaa ingine tumekuja after sorry for what happened. Tumeweza kukimbisha msichana hospitali aliyokuwa anafanyiwa baby shower sababu alishtuka. Daktari wameweza kusema alishtuka, so tumemwacha akiwa sawa, anaongea, anapumua, ako fiti, but pia tukitokea hapa lazima turudi kwa hospitali tuone anaendelea aje, sababu you never know, but daktari wamesema ako sawa, condition iko sawa, kuna kitu kimemhappenia. So kitu kimefanya sana tusimame hapa, hii kesi ya huyu Ekla. Ekla ako na kesi na Mr. Dennis, na nyinyi mnajua tumekuwa kwa nyumba vizuri, mambo yamehappen, yamekuwa yakihappen, hatujajua labda kulikuwa aje ama kukoaje, but Ekla aliweza kutureach na akasema kama msichana amekuwa in a good condition, yeye bado anataka haki yake, tusiweze release Mr. Dennis aende ndio tena Ekla aanze kumtafuta aseme oh, amepotea amepotea. So tuko hapa mimi na Mr. Dennis na Ekla, tunataka waongeleshane kidogo, tuone hii itakuwa namna gani. Mimi sina lingine, nimesema thank you na I think ndawakaribisha. Ekla, kuja pita hii side, usimamie hapa, kuja usimama hapa. Ekla, nataka uitisha haki yako kama unataka, cause you never know.
Okay.
Dennis, kuja hapa. Dennis.
Yeah.
So umesema unajua huyu mwanadada?
Yeah, namjua.
Yeah. Si vizuri. Unasikiza?
Yes.
Mjibu kenye anakuuliza, na kama pia uko na point ya kuongea pia muelezee.
Okay.
Sawa. Karibu.
Haya, sasa Dennis, ile kitu iko, mimi nataka haki yangu.
Yes.
Dennis, tumekuwa na project mingi sana, nimekuwa nikikutumia pesa uendeleze mambo yetu.
Okay, listen to me. Wacha nikuelezee. Pesa ulituma ni kweli. Lakini venye umekuja kwangu na hiyo maasira tukachapa mgonjwa akaenda hosi. Sasa mimi singe accept zitu zingine. Na wewe unaelewa vizuri. Hiyo miaka yote umeenda, ni miaka ngapi?
Ni miaka 3.
Ni miaka 3. Ni kweli kazi umefanya, umekuwa umekichoka, lakini pesa zenyewe sai sina. Nimenunua kichaka na huku Machakos na nikajenga nyumba.
Lakini sasa Dennis, mimi hoja yangu ni wewe, mimi nimekuwa nikifanya kazi, mambo ni ngumu, napitia mazingira magumu, ndio nikutumie pesa. Juzi ulinipigia simu ukaniambia baba ni mgonjwa. Mimi Dennis nikajitoa mhanga nikatuma pesa kwako.
Okay.
Nilikutumia 30,000. Ama hata Dennis, imekuwa hizi mambo umekuwa ukiniambia ni za uongo, unataka tu kutumia pesa zangu. Dennis, project nyumbani imelala.
Okay, nakuelewa. Pesa ulinitumia, ukatumia mama alikuwa mgonjwa, then ukanipata on the wrong hand. Si unaelewa mwanadamu venye ameumbwa. Singekaa bila bibi nikungoje miaka 3.
Dennis, mimi nitakuelewa aje?
Three good years.
Mimi nitakuelewa aje na nilikuwa nimekutrust Dennis na pesa yangu. Mimi najitoa mhanga na kutumia pesa, wewe ukae maisha mazuri, mimi nikidhoofika kwenye niko.
Okay, na then na ndio maana sasa ukakuja na cameraman, ukakuja sijui na kina nani, ukakuja na kina nani. Si ungenipigia hata simu uniambie nakuja, nijue chenye umeendeleza.
Dennis, ni uchungu. Dennis, Dennis, ni uchungu kwa sababu hakuna venye wewe utafanya kazi na wewe unafanya kazi na wewe huoni kazi yangu. Yaani wewe kazi yako ni mipango huku kule huku kule. So mimi Mimi huoni kama kuna kitu ambacho nakufanyianga. Yaani hiyo trust yote nimekutrust, natuma pesa, unakaa maisha mazuri. Ungefurahia mimi nikikuja tukae maisha mazuri?
Pesa ulikuwa unatuma, ukweli pesa ulikuwa unatuma, napokea pesa na kungoja, unaniambia unakuja mwaka huu, mara nakuja mwaka huu.
Eh? Ungefurahia?
Sasa mimi nashindwa nifanye nini?
Yaani Dennis, mimi nikutumiange pesa, huyu mwanamke si ako na mimba?
Ako na mimba,
Huyu mwanamke kumaanisha hamjajuana leo, si ndio?
si ndio?
Hamjajuana yeye leo, ati leo na mkapeana mimba. Kwa hivyo hii ni relationship imekuwa na mimi sasa una take advantage. Kwa hivyo hata hii baby shower ilikuwa ni mimi nilifinance.
Not so. Wacha nikwambie kitu moja, si ndio nakwambia?
Eh? Ni mimi nilifinance. Eh?
Ni kweli umenipata na mwanamke na ako na mimba, haimaanishi kwamba mimi sikuwa na wewe. It's true tulikuwa na wewe, lakini juu nayo kazi huko ilikuwa mingi, kwanza ukashikilia kazi ikabidi sasa juu mimi ni binadamu.
Lakini sasa Dennis, nilishikilia kazi kwa sababu ya ile mipango tulikuwa mimi na wewe tumepanga. Uendeleze project ndio at least hata nikitoka kwenye nimetoka nikija tupate maisha mazuri. Yaani Dennis, unajua kule pesa kupatikana ni ngumu. Yale mambo wanapitia kule, yale mambo watu wanapitia mahali pale. Dennis, hizo working conditions sio mzuri hata kidogo.
Ni kweli hiyo maneno yote unaongea ni kweli.
Sio nzuri, sio nzuri. Eh?
Umeteseka ukatafuta pesa, lakini ungekuja na ile njia mzuri uniulize, babe, tangu nikutumie pesa umekuwa ukifanya nini? Umekuwa ukifanya nini? Lakini wewe umekuja na hasira yako ukanichapa, eh?
Sasa Dennis, singekosa hasira Dennis, kwa sababu mimi najitoa mhanga, nafanya kazi ndio maisha yetu ya hapa mbeleni ikuwe nzuri.
Even I'm feeling headache. Eh?
Ukaniambia kule nyumbani utajenga nyumba, ukajenga nyumba ya mama yako, si ndio?
Ni kweli juu nimejenga.
Lakini yetu hujajenga bado. Hiyo pesa nikikwambia you account for everything that nimekuwa nikikutumia, how will you account? Uta account aje? Mimi kwetu sahi as we talk hakuna kitu. Sijajengea mama, sijafanya anything, ni ile tu upkeep na wapea. Mamangu akisikia hizi story, what do you think atafeel aje mama yangu? Atasikia aje?
I tried my best, nikafanya chenye ningeweza.
Eh?
Na hiyo
Then you are trying your best, na hii ndio ile maneno unanilipa nayo Dennis. Hii ndio ile maneno unanilipa nayo mimi napigiwa simu, mwanamke ako na mimba, mnapanga baby shower. Jamani, ulikuwa unataka kama ni wewe ungefanya nini?
then na ni kwa nini ukasikiza watu? Unajua watu pia hupenda kuharibu. Maybe huyo hataki tuende mbali. Eh? Sasa tungekuwa tunaongea tukiwa wawili venye tunaelewana.
Ngojea.
Hatungeelewana tujue what next.
Hataki aende mbali, so mimi sasa nikuwe nikifanya kazi, wewe una enjoy, si ndio?
Eh? Sasa ukatoka all the way from Saudi Arabia ukakuja huku, hiyo ni fair, ukaharibu kila kitu. Eh?
Point of correction.
Huyo ni mgonjwa sasa kwa hospitali.
Sikuharibu fair. I wanted to come and surprise you as my husband. Nikuje nikusurprise. Kumbe napata ni mimi nakuwa surprised. Wewe hauko surprised, wewe you are good to go na maisha yako. Wanawake ndio hao, mimba, umalaya, right, kila mahali.
Najua umeni surprise, ndio umeni surprise.
Eh? Kila mahali Dennis.
Umekuja. Sasa ni nini solve saa hii?
Unajua ile uchungu niko nayo ya pesa yangu Dennis, unaona leo nataka pesa yangu ama nifanye venye najua. Naweza nikakufanyia kitu mbaya.
Unless tuongee.
Dennis, Dennis, hakuna kuongea, tunaongea na
Unless tuongee. Tujue hii itakuwaje? What next? Juu saa hii ukinitisha hiyo 1.3 unanitisha saa hii, nitatoa wapi?
Dennis, surely mimi nimekuwa nikifanya kazi 1.3 yote unataka kuniambia it flew.
I know the pain.
Ili flew.
I know the pain.
Ilienda tu hivyo. Hivyo ndio unataka kuniambia. Yaani pesa yangu nimefanyia kazi na kilio Dennis, naenda nakaa chini, nimefanya kazi nimechoka, nakaa chini kwanza nilie, na ninalia kwa sababu yako, ndio tutengeneze maisha yetu ya hapa usoni, na hii ndio malipo yenye unaweza nilipa nayo.
Lakini si umeona sasa? Hasira imekuwa hasara. Umekuja ndio. Umenipata on the wrong handed.
Hapana Dennis, hasira haijakuwa hasara.
Eh?
Mimi chenye nalilia ni haki yangu.
Sasa
Haki yangu Dennis, nimefanya kazi sasa,
ni kweli unalilia haki yako. Na nimekwambia kama ni nyumba nimejenga. Ni venye hujaiona, kama ni kichaka nimenunua.
lakini hujajenga, hujajenga nyumba yetu mimi na wewe.
Kama sio hii mistake kidogo imeingia,
Dennis, this is not, hii si mistake kidogo Dennis. Dennis, hii si mistake kidogo.
you are a human being. Unaelewa?
Na nakuelewa vizuri sana, nakuelewa vizuri sana. Lakini sasa nataka unieleze, can you account for everything? Huwezi account for now.
I can't account
You can't account for anything, huwezi account.
everything. Yeah.
Nyumba yetu hujajenga, mama ndio ulijengea, lakini yetu. Kwa hivyo hizo picha umekuwa ukinitumia, umekuwa ukipiga mijengo za watu wengine Dennis picha, alafu unanitumia mimi udidanganye Dennis, na venye kazi huko ni ngumu Dennis, hata mtu hapumziki.
Venye umenipata singekueleza chenye kimetendeka.
Mungu wangu. Hapana Dennis, sai nataka sai Dennis, hakuna kunidanganya na nidanganya.
Unaona, umekuja na kisirani, unadanganywa na watu wengine.
Hawezi nidanganya, ananiambia ukweli kwa sababu pia yeye amekuwa mahali pale, anajua ile mambo napitianga, ile mambo wanapitia Dennis. Dennis, kule kulala ni masaa kidogo. Yaani mimi najitoa mhanga kwa sababu yako, lakini wewe hauwezi ona. Wewe huwezi ona hiyo kujitolea najitolea. Sasa leo hapa ni mimi na wewe, either ulale ndani ama unipe patie pesa yangu ama nifanye venye najua.
Hakuna cha kulala ndani, ni tuelewane. Tujue aje what next. Juu hii ni maji na ishamwagika. Na haizoleki tena. Sasa mimi ukiniambia nalala ndani na sina sasa kwa sasa sina chochote.
Dennis, Ni pesa yangu unaita maji? Pesa yangu ndio unaita maji?
Ni unisikize, ni unisikize.
Ah, Dennis, hapana.
Eh? Or now we can solve this.
We cannot. This one we are not going to solve. I'm not going to come down.
Okay. Na sasa tutafanya nini?
I'm not coming down.
Tutafanya nini?
I want my money. Nataka haki yangu.
Unajua ni kweli, umepandishwa pressure. Wanataka tu tuachane. Umesema vizuri, tulikuwa tujipange.
Hapana.
Hakuna kitu.
Na si ndio hiyo ndio maana nikajitoa mimi nikaenda ndio tujipange.
Haijaenda sana. Haijaenda sana.
Hey, Dennis.
Haijaenda sana. Ni venye hutaki kunisikiza.
Dennis.
Juu umewekwa vitu na watu.
Hapana.
Wamekuharibu akili.
Dennis, hakuna kitu nimewekwa.
Ukaharibu kazi sasa ukatoka.
Dennis.
Then
Sasa nikaharibu kazi. So mimi ulikuwa unaniambia niongezee miaka ndio nikupee nafasi ukue kwa raha zako Dennis na pesa yangu. Dennis, nini sikufanyiangi? Nini sikufanyiangi?
kila kitu ni sawa.
Nini sikufanyiangi?
Umenifanyia everything.
Nini sikufanyiangi?
Lakini nimekuambia ni ile juu ya mashida ya mwili. Hata wewe unaelewa na mashida ya mwili. Nimekuwa nimevumilia nikungoje na ukakaa.
Na nisikatae. Kwa hivyo sasa hiyo muda yote ulikuwa unaniambia niongezee, wewe binafsi unajiangalia pako mwenyewe. Wewe binafsi, si ndio?
Ni sawa.
Wewe unaangalia pande yako, mi huangalii pande yangu Dennis. Na ile kazi yote nimefanya.
Ni sawa. Si ndio?
Dennis, hii kitu inaumiza, inaumiza.
I know.
Pesa huwezi niambia ati maji yamezoleka. Yamezoleka aje? Maji yatazoleka aje yameshamwagika?
Sasa si ndio umenipata? Ukanipata na bibi, ukanipata on the wrong sasa pressure ikapanda. Sasa kila kitu ukaiharibu.
Hapana Dennis, hapana Dennis.
Unaona?
Dennis, mimi kama binadamu, mimi nataka mimi nataka mi hakuna kukaa tunakaa na wewe.
Watu kaa chini na uelewana.
Hakuna kukaa tunakaa na wewe Dennis.
Na sasa nitakutolea pesa wapi?
Mimi hatuwezi. I want you, you give me my money or else ndani ama nijipange kimimi.
Sasa mimi nakwambia.
Nijipange kimimi. Nitajipanga kimimi juu hiyo jasho yangu yote huwezi niambia ati itaenda tu hivi.
Listen.
Jasho yangu huwezi niambia itaenda hivi.
Ukinipeleka ndani nikuozea ndani nitaozea. Hakuna kitu kingine. Hiyo ndio unataka?
I don't care as long as utanipa haki yangu. Mimi sina shida, wewe lala ndani. Mimi hapa leo nataka haki yangu kwa sababu siwezi jitoa mhanga kwa sababu yako na wewe huoni.
Na ndio nakuuliza. Ni sawa, ni msaliti. Wacha tukuite msaliti. Mwanamke amekwambia kila kitu. Na ni kweli umenipata. Na nimekubali kila kitu. Then after all that nika accept. Sasa unataka kuniambia utanipeleka ndani, nikaozee ndani?
Dennis,
Na for now sina pesa. Labda tuuze hiyo nyumba, tuuze hiyo kichaka, nijue kama pesa yako.
uuze nyumba yangu tena Dennis?
Sasa nitafanyaje?
Uuze. Hakuna kuuza unauza.
Tangu uende huko sijaipata kazi mimi.
Dennis, wacha nikwambie, mi umekuwa ukinipigia simu unanipatia mashida za kwenu. Ni kama kwetu mimi hakunanga shida, si ndio? Kwetu hakunanga shida, tumekaa vizuri sana. Kwetu hakunanga shida, hakuna mashimo ya pesa. Kwenyu tu ndio kuna kuanga na mashimo ya pesa. Mimi Dennis, brother akashikwa, nikakutumia pesa, si ndio? Ndio ama hapana?
Ni kweli ulituma akatoka mahali juu alikuwa ameshikwa.
Nilikutumia pesa. Mimi mwenyewe hata sikujua brother yako, nilikuuliza brother yako amefanya nini?
Hakuna. Mimi ndio nilikwambia.
Sikutaka kuuliza kwa sababu I care for you. Ndio maana sikutaka ubebe huu mzigo peke yako, nikusaidie kubeba. Lakini sasa mimi haya yote huoni kama nimefanya lolote. Yaani wewe kila kitu unataka tu iende hivyo. For your information, haiendi hivyo.
Okay.
Dennis, I want my money. Nataka pesa yangu.
Hapa tuko wawili, si ndio?
Ndio. Na sisi
Na itabidi tuelewane, tujue itakuwaje.
Dennis, hatuwezi elewana.
Huko tumetoka.
Dennis, hatuwezi elewana.
Na ndio nikakwambia mambo zingine singeongea hapo, kila kitu iharibike. Juu ningezidi kuongea mbele hapo ungeharibu kila kitu. Na ni kweli umeharibu juu ulikuwa na hasira. Sikatai, kazi ni ngumu umefanya.
Dennis, nitakosa hasira aje?
Sikatai.
Dennis, miaka 3, miaka 3 and there is nothing you can show like this. Ati hii ndio Dennis, hii ndio nimefanyia hivi, nimekuwa kwa huu muda na hapa nimefanyia nini?
It's okay.
Nitaambia mtu nini miaka 3 ataniambia Ekla, nionyeshe kenye umefanya. Haya, ndio huyo Dennis na yeye ndio huyo anasema nothing.
Okay.
Hakuna kitu.
But man is to error. Nimekubali makosa.
Me, I don't.
Pesa ulituma sikatai. Kazi ni ngumu nimekwambia sikatai. Lakini solution ni kunipeleka jela nikupe pesa.
Sasa leo nakwambia, leo ni leo.
Sitaki kujua, mimi nataka haki yangu Dennis. Mimi nataka haki yangu, sijui utafanya nini. Sijui utafanya nini.
Wacha kusikiza maneno ya watu. Wacha kuingizwa akili. Ni foka wanakucheza tu. Yaani waone tumeachana, waone umenipeleka jela hiyo, umesema ndio. Huyo ni mgonjwa ndio, ako hosi, hatujui what next. Wacha kusikiza za watu.
Me I don't care.
Settle.
Na sisikizi ya mtu.
Settle. Na uniambie.
I won't settle, Dennis. Siwezi settle.
Na sasa?
Dennis, hii ni jasho yangu. Hii ni jasho yangu. Hii ni jasho yangu Dennis. Nimekuwa nikifanyia kazi for the longest time.
Dennis, nikuulize swali. Nimesikiza tu mambo yenu imekuwa pale. Wewe na huyu msichana mliagree aje?
Msichana alienda huko nje kufanya kazi. Na kaniambia atakuwa ananitumia pesa. Ni kweli Hiyo pesa aliniambia nijenge, ninunue mahali, alafu tu apate kila kitu iko sawa.
Ufanyie nini hiyo pesa? Ay, ulifanya hivyo?
Mimi chenye nilijaribu, nilienda nikanunua nyumba ndio. Nimejenga, although hajaiona, na nikanunua kaland somewhere else. Then hii pesa ingine tu nikaingiza ta kwa raha zangu.
Swali ni unaingiza pesa kwa raha. Swali. Mbona wakati amekuwa anakupigia simu huko unashika? Wakati ametoka huko Saudi, amefika Kenya anakupigia simu haushiki. Na mpaka leo tangu atoke Saudi mmepatana naye?
Chapatana eh?
Hamjapatana naye. Mbona hamjapatana naye?
Mimi nilikuwa kwa baby shower. Mahali amenipata.
Hajatoka nini leo? Hajatoka Saudi leo, si ni kweli?
For your information, sijakuja leo. I came around 3 weeks ago.
3 weeks ago?
Na amekuwa akikupigia simu ushiki.
Yeah. Nimekuwa nikikupigia simu, wewe unaniambia tutaongea usiku, uko busy na kuelewa wewe ni mtu wa kazi hapa kule. So nakuelewa. Jioni hatupatani. Jioni ikifika unaweka simu flight mode, hiyo inaisha hivyo.
Mbona umeoa?
Eh?
Huyu mwanamke umekuwa nini bibi yako?
Nimekubali juu ishatendeka. Na nikamwambia ni ilifanyika juu miaka 3 my brother akiwa nje. And I'm a human being. Eh? Sasa singekaa hivi tu nikimngoja. Na alikuwa ananiambia anakuja. Ameshikana, anakuja ameshikana. Sasa mimi nikabidi ni tafute kama mtu. Tuko tunakaa hapa pamoja.
Na nisika.
So, ni bibi yako ama ni nani kwako?
Huyu. This is my real wife.
Mwenye ako hospitali.
Mwenye ako hospitali. Huyo ni kama understays. Sijamuoa bado.
Ni girlfriend.
Girlfriend.
Sasa huyu umempea mimba umemwacha pale. Ni nini unataka nini?
Sasa juu ilikuwa imesha happen. Mimi nilikuwa na expect tu apate mtoto.
Nimesikia akikwambia ati Joyce amefanyaje? Joy.
Huyu ananiambia anamuita Joy msaliti. Joy ni rafiki yangu. Joy ndio amekuwa akinipea haya maneno yote kutoka nije. Kutoka nije Joy ndio akinikuwa amenipatia update. Muulize nyumba nyumbani yetu ya kuishi hajajenga.
Haya, nyumba yenu mmejenga, yenye ilifaa muishi na wewe.
Eh?
Mmejenga?
Mimi sijajenga.
Kwa nini hujajenga? Pesa zilikuwa zijenge nyumba. Hiyo nyumba unasema ulinunua kaplot ukajenga, ulinunua wapi?
Ni huko.
Huko wapi?
Huko Ukambani. Ndio nilinunua plot.
So unataka upeleke huyo Ukambani? Ukambani wapi?
Sasa
Na huyu anasema amekuwa kwenu mpaka kwa wazazi wako. Wazazi wakasema hata wewe uongeangi na wao kwa simu. Ama ni propaganda inaendelea unachezwa?
Hapana, unaona Joy. Joy alienda nyumbani, ndio nyumba ya mama iko. Lakini unaona kale ka nyumba ketu kale ka ujana. Ndio tu yetu kwenye
Kale kasimba, sio tunaitwanga kasimba.
Thank you.
Ako ndo bado kako.
Ako ndio bado kako.
Lakini amejengea mama yake.
Ya mama iko sawa na sina shida na nyumba ya mama. Lakini sasa yetu kitu hakuna pale, ni kale tu, kale tu. Nilikuwa na expect nipate ameendeleza maendeleo mazuri, lakini kitu mimi si angeniambia kama ni mimi anataka ama ni pesa yangu.
Okay. Bro, ni kweli. Ni kweli, chenye anaongea ni kweli, sikatai. Lakini nimemwambia amenipata on the wrong side.
Na wewe mbona ulikubali kwenda wrong side? Sisi tunajiuliza, mbona ulikubali kwenda wrong side?
Ndio maana nikaenda wrong side. Juu hakuwa na tulikuwa tunaongea lakini hafiki huku. Unaona? Sasa hii unaona?
Afiki aje ama wewe ndio huko? Wewe ndio huko unafika kwake ama?
Sasa Kito, mimi niko kazi. Pale si mahali unaweza kuja ati na kesho. Pale lazima upange safari Kito.
Nani alimwambia aongezee mwaka ya mwisho?
Eh?
Sasa ananiambia kazi ndio.
Ilifaa aende akae tu nini miaka 2.
Miaka 2.
Nani alimwambia aongezee mwaka ya mwisho?
Yeye ndio tuliongea akaniambia kazi ndio imekuwa mingi.
Wewe ukamwambia aongezee.
Wacha akaongezea. Unaona?
Kito, asikudanganye, yeye mwenyewe na mdomo yake ndio aliniuliza unaweza ongezea mwaka moja kwa sababu project zetu bado hazijakamilika. Sasa Kito ndio nauliza, sasa miaka 3 nitaonyesha nini?
Haya. Huyu atasaidika aje? Atapata aje vitu zake?
Mimi nimemwambia kwa saa hii sina kitu, sina pesa bro. I'm bankrupt.
Ndio maana nikamwambia
Na pesa ulipeleka wapi? You are bankrupt, umekuwa ukitumiwa pesa. Umepeleka wapi pesa?
Pesa ni sina za matumizi. Nikatumia kwa mambo zangu. Eh?
So
Na tena sikuwa nimejua kama atanipata hapo. Angeniambia anakuja lini ningekuwa tu nimejipanga panga. Hata kama ni kukopa kopa at least. Eh? Upate kitu.
Sasa mimi leo hapa nataka haki yangu. Mimi nataka haki yangu hapa.
Ni sawa. Lakini nimekuambia umedanganywa. Ukaambiwa kila kitu. Na ukaambiwa uitishe pesa.
Sijadanganywa. Sijadanganywa.
Ukaita cameraman wakaona kila kitu. Ni kweli. Hiyo sasa ndio ita solve our problem. Hiyo ndio itasuluhisha shida zetu.
Hapa hata hatuna shida. Mimi shida yangu ni wewe.
Okay, wewe unataka aje?
Mimi nataka anipe pesa zangu.
Haya, mpe pesa zake. Tumalizania hapa. Nani ameniambia ako na siri yenye anakuja kulipua hapa?
Mimi kwa sasa Kwa sasa sina pesa.
Unasikia nani anaitwa nani Joy?
Joy.
Ameniambia kuna siri yako nayo anakuja kulipua hapa.
Sasa kwanza huyo Joy, unasema huyo Joy ndio kwanza kitu mbaya kabisa. Ndio kitu mbaya kabisa.
Kwa sababu anajua siri zako.
Juu anamuweka vitu zingine hata Na ndio nikakwambia wacha kusikiza za watu.
Juu Joy anajua siri zako.
Unajua, Si kusikiza za watu.
Wacha kusikiza.
Joy anajua kila kitu.
Na tena akijua ataharibu.
Joy anajua kila kitu.
Ni kweli ataharibu.
Hajaharibu.
Then mwisho ni nini?
Joy ni kutengeneza, amenitengenezea njia nzuri sana.
Kwa hivyo pesa ulikuwa unataka nikupee pesa uniache. Si ndio?
Mimi nataka Si wewe ulikuwa unataka pesa yangu.
That is your aim.
Kwa hivyo ungenipotezea wakati nikiwa mahali pale, kwa sababu wewe ulikuwa unajua sio mimi unataka. Wewe ulikuwa unataka tu pesa yangu. Dennis, ulikuwa unataka tu pesa yangu, nimechokea wewe ukae maisha mazuri, mimi
Okay.
Mimi Mimi niendelee kufanya kazi, lakini wewe ukae maisha mzuri ya raha.
Okay. Okay.
Mimi najinyima raha, wewe ukae maisha mzuri.
Ndio na maana nakwambia utanipeleka huko ndio, lakini lazima niende nipewe pia muda. Kama ni kukulipa pesa zako.
Nikuulize ndugu yangu. Kuna siri zingine zako zenye Joy anajua?
Mimi nimesikia kila kitu anajua.
Okay. Kando na huyu.
Everything.
Kando na huyu, kuna siri zingine zenye Joy anajua ama hapana?
Anaweza kuwa anajua.
Aya, sasa tunataka tuleta hapa Joy atoboe siri zote.
Labda anaweza kuwa anajua juu.
Joy ni rafiki yako?
Ni rafiki yangu.
Mnajua na Joy?
Aha.
Ulikuwa unaonga Joy ndiye asiambie huyu ama?
Mimi hata nimeshangaa sana, nimeshindwa. Kila kitu huyu akijua na kumbe yeye kushinda na yeye kwake.
Bas.
Eh?
So acha Joy akuja alipue.
Kumbe kushinda naye Eh?
sababu sisi wacha Joy akuja alipue kila kitu hapa. Yeah.
Sasa ndio maana nakwambia.
Hata ameniambia kuna mambo ingine yenye hajakwambia yenye anajua na hajakwambia.
Tuko wawili. Bro, Unajua
Jamani.
So tunataka tusikize ni mambo magani Joy anasema kuna mambo iko pale yenye anajua na we haujui, ni venye hakutaka kukufilisha vibaya ukiwa huko.
Jamani.
Bro.
Anaelewa venye ati angekuambia hata we ungekufa.
Bro.
Hivyo ndiye anasema.
Sasa ulikuwa umepanga kunitoa uhai.
Ebu bro, Ebu chukua hii kama yako sasa hii. Usitake kuingilia sana ama uone tukiachana.
Sisi tunaona mkiachana. Sisi tunaona mkiachana. Wacha Joy akuja aseme kwa pande yake.
Ni sawa, mimi sikatai.
Wacha Joy akuja
Anaweza kuja aseme yake. Asikize, akitaka kumsikiza sasa niambie what next. Juu hata mimi mahali nimefika ni kama nimeshindwa.
Hakuna Hakuna mambo ya Nimekusikiza, nimekupa masikio.
Juu haunisikizi. Unataka kusikiza Joy?
Kito, si umetupa wakati. Nimempa masikio, nikamsikiza. Na bado till now mimi sijamuelewa hajani. Unaona ile mtu anakupatia breakdown, anakwambia I did this, I did this, I did this.
Hakuna.
Hakuna.
Hata kwa kutumia zile nini za inaitwanga voice sijui what.
Kumbe
Ile ya kunini ya invoice ya kutupanga kazi zilikuwa zinafanyika.
Unajua I trusted this guy. Umesha trust mtu mia kwa mia.
Proof gani ulikuwa unamuonyesha? Proof gani ulikuwa unamuonyesha?
Sijamuonyesha proof, lakini nimemwambia kuna nyumba.
Kuna mdomo tu.
Kuna nyumba.
Sasa, hiyo ni ya mdomo, hiyo ni ya
Na hajafika hapo akajionea.
Umemwambia kuna nyumba, kuna shamba.
mdomo.
Na hajafika akajionea ni kweli ama ni uongo. Lakini wewe anataka kusikiza Joy.
Ningetaka akuwe justified, eh?
Yeah.
Ajijustify, aniambie Ekla, this is the title.
This is the title, this is the nyumba, this is the shamba imenunuliwa, hii imefanyika hivi, hii imefanya hapa.
Thank you.
Ama akutumie hii ilikuwa simiti, hii pesa ilikuwa ya simiti, hii ilikuwa ya mabati, hivi akuonyeshe.
Singekuwa na shida. Kwa hivyo zile pesa zote nimekuwa nikituma, yeye imekuwa tu ni kwa raha zake. Kwa hivyo hata mjengo, unaona kule nyumbani kale kanyumba nimekwambia, alipiga mjengo ya wenyewe akanitumia picha.
Listen, listen, sikiza. Sikiza. Sikiza.
Ni picha gani ulikuwa unamtumia?
Sikiza.
Picha za nyumba gani?
Alikuwa anapiga picha za kwa mwenyewe.
Unapiga picha za wenyewe.
Ni sawa,
Aya, fanya hivi nani? The doctor of this case ni Joy.
Daktari wa hii kesi ni Joy.
Nimesema Joy atakuja ni kweli. Lakini ujue kitu moja, tulipatana tukiwa ngapi?
Na nisikatae?
Tukiwa wawili.
Na nisikatae.
Na Joy akiwa watatu. Hakuna kitu itaendelea mzuri hapa.
Wacha Joy akuje. Mbona unakataa Joy asikuje?
Mbona unakataa?
Mbona unakataa Joy asikuje?
Nakataa juu nimeona chenye kimetendeka huko.
Kwa hivyo kuna Kwa hivyo kuna siri.
Joy kuja hapa.
Nimeona chenye kimetendeka
Kwa hivyo kuna mengi yale ambayo mimi sijui.
Mbona unakataa Joy asikuje? Sasa Joy amesema hivyo. Kuna mambo yenye wewe hujui. Na amesema kutaka kukuambia ukiwa huko. Na ameniambia behind there before tuwashe hii kamera. Na mimi nikasema sitakwambia, wacha wapelekane, jamaa asiposema ukuje uambiane kwa nani? Kwa Eka.
Then utasikiza Joy ama ni mimi utanisikiza?
Joy ni best yako. Wacha Joy akuje.
Utasikiza Joy ama ni mimi?
Wacha Joy akuje.
Wacha Joy akuje.
Kwa hivyo Joy akiamua ndoa zetu iharibike, itaharibika.
Joy aharibu ndoa. Wacha nijue mengi kuhusu haya. Hiki ni chanzo.
Joy akuje.
Huu ni mwanzo tu.
Na nilijua.
Huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo tu, lakini mimi leo mimi nataka haki yangu.
Kutakuwa na shida. Na si nimekwambia.
Mimi nataka haki yangu.
Nimekwambia hakuna kitu tunakataa.
Joy kuja hapa. Kuja.
Lakini kila kitu huenda na mpangilio.
Mpangilio gani? Mpangilio gani ambayo sijakupanga? Ni mpangilio mgani ambayo sijakupanga? Dennis, for the last 3 years nimekuwa nikikupanga sawa sawa.
And then why can't you give me a second chance? Si mtu hupewa second chance.
Joy, jambo. Ya, tuko hapa. Na kuna mambo umesema, kuna mambo mengi unajua kuhusu huyu, si ni kweli?
Ndio.
Yenye huku umeambia huyu. Si umesema hivyo? Huyu jamaa anasema wewe ndio unaharibu ndoa ya hawa watu. Umenisikiza?
Kweli kabisa.
So umesema minus you ndoa iko sawa. Kwa sababu najua minus you anataka atumie huyu. So mimi sina lingine. Joy, you are here na make sure umeongea kila ukweli yote. Sawa? Ukweli yote.
Yote.